Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al Haqqah, na jana tulisimama katika aya ya 40 na tumebakiwa na aya 9 mpaka aya 49 kumaliza hii sura, lakini kama tulivyoona jana katika aya mbili za kiapo tu na mengi tuliyoyapata na kuyafahamu kutokana na kiapo hiki, umuhimu wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Tulisimama hapa tumesema kwa kiapo hichi hatuna haja kurejea leo tena, ni kwamba kiapo Mwenyezi Mungu anaapa kwa vitu vyote mnavyoviona na kadhalika na vitu vyote msivyoviona. Mwenyezi Mungu anaapa kwa kila kitu. Hapa inaingia makhluqat yote kwa jumla, yanagaika sehemu mbili, vitu vyenye kuonekana na visivyoonekana, na vilivyoonekana si chochote kama tone tu mbele ya visivyoonekana. Naam, mengi sana yasionekana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaapa hapa na kiapo kikiwa kutoka kwa Allah, na kama yule beju anasema, man alladhi yaghdhibu rabbana, nani anamghadhibisha Mola wetu hata ikafika hadi na kuapa. Jua kwamba hakuna iliyokusudiwa kwamba kama mtu alimghadhibisha, lakini anataka kufikisha jambo lake Mwenyezi Mungu ili ilionyeshe ule umuhimu wa jambo, basi ongezea kiapo. Na viapo kama tulivyoona chungu zima katika Qur'ani. Lakini hapa kwa nini ameapa? Kwa lengo ni kwamba innahu laqawlu rasulin karim, kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima. Innahu laqawlu rasulin karim, naam. Na dalili ya kwamba kauli rasulin karim, huyu rasulin karim ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii, Allahumma salli wasallam. Ni kwa sababu huyu rasul hapa hata tumjue kwamba ni rasul karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mjumbe karimun, mwenye heshima, aliyepewa heshima kubwa hii na Mola subhanahu wa ta'ala. Basi huyu hapa ni rasuli karim, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nini kitachotufahamisha kwamba huyu ni rasul hapa ni Mtume Muhammad? Kwa sababu aya inayofuatia, wama huwa biqauli shair, wala hiyo sio kauli ya mtunga mashairi, wala si kauli ya nini mtunga mashairi, qalila ma tu'minun, wala biqauli kahin, wala si kauli ya kuhani, qalila ma tadhakkarun, ni machache mnayoyakumbuka. Kwa hivyo hapa dalili ya kuonesha kwamba rasulun karim huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi tukienda katika surat Idha Shamsu Kuwirat, Surat Takwir, kule tunaona fala uqsimu bil khunnas aljawari kunnas wallayli idha as'as wasubhi idha tanafas innahu laqawlu rasulin karim. Sababu hapa katika Surat Al Haqqah innahu laqawlu rasulin karim, bimaana kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hapa innahu laqawlu rasulin karim ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rasuli huyu ni Jibril alayhi salam. Kwa hivyo nini kinachokufanya tujue kwamba hii rasuli karim ni Mtume Muhammad na huku rasulu karim ni Jibril alayhi salam, na kila mmoja ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jibril ni mjumbe anayetumwa kutoka kwa Allah kufikisha ujumbe kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah kufikisha kwa watu. Kwa hivyo hawa ni wajumbe wawili wanaotumwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja na kazi yake.
Kazi ya Jibril kufikisha kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kazi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikisha kwa umma wote mpaka siku ya Kiyama. Tayib, tunaona hapa katika Surat Shamsu Kuwirat anasema hapa baada kiapo fala uqsimu bil khunnas wal jawari kunnas wal layli idha as'asa wa subhi idha tanafas innahu, kwa viapo hivi innahu laqawlu rasulin karim. Kwanza ukisema zote mbili, innahu laqawlu rasulin karim, zimetanguliwa na viapo. Kiapo cha huku Alhaqa, fala uqsimu bima tubsiruna wama la tubsirun, na hapo kwa mnavyoviona na msivyoviona, innahu laqawlu rasulin karim. Hapa viapo gani? Fala uqsimu bil khunnas, na hapa kwa nyota zinaporejea nyuma, al-khannas, waswasi al-khannas anafanya wasiwasi, anarudi nyuma, anapuliza, anakimbia, kitu kama khunnas, kitu chenye kurejea kafichika katika kiza cha usiku, nyota hii aljawari zinazokwenda, alkunnas, kisha zikajificha. Wallaili idha asasa, na kuapa kwake Mwenyezi Mungu kwa usiku unapopungua. Wasubhi idha tanafas, viapo vyote hivyo. Na kwa nini? Na kwa asubuhi, asubuhi inapo nini, inapopambazuka. Na viapo hivi madhumuni yake nini? Innahu la qawlu rasulin karim, kwamba anaapa Mwenyezi Mungu kwamba hakika bila shaka hii ni kauli ya mjumbe mtukufu. Ina maana wote wawili watukufu. Kiapo kilichotangulia innahu rasulun karim katika Alhaqa, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Kiapo kilichokuja katika sura Inshiqaq, idha shamsu, idha sura Takwir, idha shamsu kuwirat, fala uqsimu bil khunnas, nyota hizi aljawari alkunnas wal layli idha asasa wasubhi idha tanafas, usiku na mchana na nini, innahu laqawlu rasulin karim. Isipokuwa tu rasuli karimu, mjumbe huyu anayefikisha kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yule mjumbe Muhammad anayefikisha kwa watu wote, umma wote, ila qiyam saa. Tofauti yake aliyenokuja baadaye, utajua kwamba huyu kwa kusudiwa Jibril na huyu kwa kusudiwa nani? Kwa kusudiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa imekuja nini? Rasuli karim dhi quwwa inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Hizi sifa za Jibril, manaqib ya Jibril, vyeo vya Jibril alivyovitaja Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba huyu rasuli kwanza ni mjumbe karim mtukufu aliokirimiwa na Mwenyezi Mungu kupewa daraja kubwa na cheo mbele ya malaika wote, alafu pia dhi quwwa, rasuli dhi quwwatin inda dhil arsh, mwenye nguvu uko kwake sahibu al-arsh huwa Allah. Dhi quwwatin inda man? Dhil arsh, mwenye nguvu. Bila shaka hapa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ni Jibril inda dhil arsh. Alafu kisha makin, makin ni mtu ambaye nini, mwenye cheo kikubwa, makanatu inda Allah. Makin bimaana nini? Mwenye cheo kikubwa baina ya malaika. Ilikuwa inda dhil arsh makin muta'in, mwenye kutiiwa. Thamma, thamma bimaana hunak, thumma ikisha, thamma huko huko huko, muta'in thamma inda almalai al'a, juu mbele ya malaika wote, bosi wao kwa Jibril. Muta'in, mwenye kutiiwa, yani anatoa amri, yani malaika tele chini yake wenye kusikiza amri yake, na amri la yasuna Allah ma amara wa yafaluna ma yumarun. Kama Jibril alikuwa amasi Mwenyezi Mungu na malaika wote wamasi Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo kila anachokisema Jibril kinasikika, kwa sababu yeye muta'in hunaka kule, muta'in thamma. Kwa hivyo thamma na thumma tofauti, thumma na baadaye, thamma huko pahala bali muta'in thamma, alafu kisha amin. Sifa ngapi za Jibril? Dhi quwwatin inda dhil arsh, la dhi quwwa, mwenye nguvu peke yake, mwenye nguvu kubwa sana. Leo naambiwa atakuja atachomoa ardhi yote, anainua anaipaisha juu, kisha ataibirua yote kama alivyofanyia kaumu Lut na kumzamisha Firauni mpaka chini ya ardhi ya bahari. Anwar dhi quwwa. Kwa hivyo sifa zake mwenye nguvu, Inda dhil arshi makin, ana cheo kwa Mwenyezi, kwa sahibu al-arsh, kwa Mwenyezi Mungu. Hapa hajataka kusema inda Allahi, asema inda dhil arshi, yani hata ile arshi ionyeshe utukufu wake, ufalme wake ali. Basi yeye katika ufalme, na yeye ndo ana cheo katika ufalme ule, kakuwa sehemu kubwa ya madaraka na mwenyewe dhil arshi, inda dhil arshi makin. Alafu muta'in thumma, ikiwa mwenye cheo bila shaka natiiwa huko, fama balu duniani, fama balu kwingine, ikiwa huko muta'in thumma. Alafu aminul wahi, amin mwaminifu, hatengenezi, habadilishi, haongezi, hapunguzi, haleti kingine, bali abadan mwaminifu. Na hii mwaminifu inakwenda moja kwa moja kwamba inakufikisha kwenye nini? Kwamba kila alichokutumwa katika kushusha wahi basi alitekeleza biakmal wajhi, kwa njia iliyokuwa ya ukamilifu kabisa. Hapa tumesema Jibril alayhi salam, Jibrail au Jibril alayhi salam, na kule Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya yale yanayofuatiwa. Alafu tena akasema walaqad raahu bil ufuqil mubin, na amemwona kwenye upeo wa macho ulio safi kabisa, si kwa kupandishwa katika safari ya nini, safari ya kwenda Isra au Miraj. Walaqad raahu bil ufuqi mubin. Na kule pia walaqad raahu maratan ukhra inda sidratil muntaha, amemwona tena katika sidratil muntaha, sasa indaha jannatul mawa, mpaka mwisho wa mbingu zote katika sidratul muntaha na mipaka hiyo ya kuingia peponi. Indaha, kutoka hapo tena jannatul mawa, naingia malakuti mengineyo hayo Mwenyezi Mungu ya siku ya siku watu walipokurubishwa na kupewa mashamba yao, maeka yao ya nini, ya mashamba na mabustani na starehe na makasri. Sasa hapa katika kauli yetu ya Surat Al-Haqqah tunaona kwamba nini kwa kiapo pia imeanza bima tubsiruna wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii ni kauli ya nini, ya mjumbe mtume alipewa na hishma cheo wa Mwenyezi Mungu. Innahu laqawlu rasulin karim, mwenye hishma. Hapa hamna kule dhi quwwati inda dhil arshi makin. Jibril hapa nani? Wama huwa biqauli shair. Kwa hivyo hapa ni Mwenyezi Mungu anaapa kiapo hichi cha kumtetea mtume wake kwamba yeye fi'lan haqqan, yeye ni mtume aliyetumwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, na kwamba alimshushia maneno yake, na kiapo hichi kinatetea wahi wa Mwenyezi Mungu. Anatetea mtume kwamba ni mtume wa haki, na anatetea wahi kwamba nini, haya maneno si ya mshairi. Wama huwa biqauli shair, wala si maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minuna, ni kidogo mnayoamini. Wala biqauli kahin, wala sio kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, kwamba ni kidogo, ni machache mnayoyakumbuka. Kama nataka sharhi ziada hii, lakini kabla hatujaondoka kwenye kuelezea maneno la kauli ma huwa biqauli shair wa ma huwa biqauli kahin, tusimame hapa. Innahu laqaulu rasulin karim. Maneno haya yanapokuwa yanamnasibu na kumwelezea baada ya kiapo, indama yansibuhu ila Muhammadin au Jibril, yansibuhu inamleta inamuunganisha katika masala ya nini, ya kusoma qaul qul huwa Allahu ahad, qul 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 ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله. قل kila inapokuja kul bi maana amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumtuma mtume wake, kul qaul. Kwa hivyo linakuja neno lenye kuhusiana na kauli na wanatq na kutamka matamshi wa tardid taraddud, sanuqri'uka wala tansa, tutakusomea ili nini usisahau, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Anashushua wahi na Jibril anamsomea, na yeye kwa pupa na kwa hamu anataka naye kuripiti. La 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 la, ngoja mpaka nimalize, kishamaliza tutashtukia tayari vitu vimeshakaa moyoni. La tuharrik bihi lisanaka, Usiharakishe mdomo kupeleka juu na chini, unataka kusoma kumfuatizia akisema na unataka kusema Jibril. Litajala bi, unafanya ajala ya nini? Unafanya haraka yani? La, inna alaina jam'ahu wa Qur'an, sisi tutakukusanyia tukutia katika moyo wako na tutakusomea ili namna gani usome mbele yako, wafundishe namna ya kusoma pia, waratil Qur'ana tartila. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana fa idha qara'nahu, tukishasoma sisi kwa mjumbe wetu tulokuletea Jibril, alafu wewe fattabi Qur'ana, fuatizia baada yake msomaji wake, na wewe usome kama ndio. Jibril akaendelea kumsomesha kila Ramadhani, anakuja usiku. Na mwaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akamsomesha akamdurusu naye mara mbili Qur'ani nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja yatosha, akishaambiwa ametosha. Sasa nini faida gani kuja Jibril tena na tena? La, hii darasa kwetu sisi kwamba ikiwa Mtume anamtungia mashairi nimesita wala sijamija dakika 9 nzima. Taendelea pale tuliposimama jana, na hadha naktafi Allah. Mwisho endelea hapo. Sasa yeye anataka nini? Kutia matatizo tu katika haya maneno. Anta taqulu kalama wa sahibuka yaqulu kalama, qala laysa kalami wa laysa kalam sahibi. Mama, wakati sasa vipi? Dakika 22 imesita, hii 31, dakika 9 nzima zinaingia.